Sogea mzee wangu, sogea hapo mzee.
Mpaka 72 sisi ndio tulikuwa mabingwa miaka 5.
Ndio.
Sawa, nakusifia hata hilo.
73 hawa.
Jamani, mmesikia vizuri?
73. 73 hawa tukacheza nao wakatufunga, wakachukua wao bingwa.
Bado kinawaka. Bado kinawaka. Kinawaka.
73 hiyo mbili.
Walikufunga ngapi?
Alifunga Haidari Abedi na mchezaji Haidari Abedi namkumbuka. 74 tumechukua sisi wenyewe wanaume wa nchi hii na wananchi.
Wenye nchi.
Baada ya hapo hawa wakatufunga mpaka 82.
Miaka mingapi?
Unaona miaka 5 vile vile.
Vizuri, tuko pamoja.
Tunaungana naye.
Umeshanielewa sio?
Nimekuelewa, uko pamoja.
Miaka 5 vile vile.
Hajakosea namba, mpira ni namba, namba zile.
Sisi hawa walichotuzidi ni hiyo bao 6, hatujawavuka bado.
Waambie vijana wa sasa hivi waelewe.
Lakini hawa sisi bao walitufunga bao 6 sisi. Sisi tuliwafunga 5, tukawafunga 4, tukafunga ngapi? Lakini bao 6 ndio hizo ambazo bado wanatudai, tunawadai. Hivi hii safari hii ya Makolo hii 5 zile ilikuwa tuwafunge 6 au 8 ili tufute ile habari. Umeshanielewa sio? Kwa hiyo kwa wakati huu tulio nao, Makolo hana namna ya kuzungumza chochote. Kama miaka hiyo mingine ya katikati hapa walipokuwa wao wamechukua, tumewavumilia kina Beba, wanatufunga tunakaa. Sasa hivi hawa watulie tu kama wanionyolewa, wasipige makelele, sababu huu muda umefika kwamba sisi bado hatujamaliza.
Hapa cha msingi.
Safari hii tunachukua tena ubingwa na kuahidi hapa, ima fa ima tunachukua tena ubingwa nchi hii, tunachukua.
Na usipochukua
Sisi Waislamu ukisikia anasema mtu wallahi wa billahi ni sahihi.
kwa mtachukua kwa njia yoyote hiyo.
Sisi tunachukua ubingwa nchi.
Kwa njia yoyote hiyo.
Hawa Makolo bado wana watoto wadogo, bado hawajawa na uzoefu wa kucheza.
Sawa, mnaniruhusu nijibu hoja zake.
Ngoja amalize. Ngoja amalize toka.
Umeshanielewa sio hapo?
Mimi nakufahamu.
Na kamati yao hawa ya ushindi ni bogasi tu, na wanaanza Kigoma hawa.
Eh?
Wanaanza Kigoma hawa.
Wanapotea.
Umeshanielewa sio?
Aha.
Shakuelewa.
Hawa wategemee miaka hiyo ijayo mbele 25 huko.
Lakini mtani wako ukiangalia mwaka juzi alikufunga huko huko Kigoma.
Umeshanielewa sio? Mnasemaje? Habari ya kusema ulinifunga Kigoma, nasema kuanzia hivi sasa tulipowasha moto, hana nafasi Makolo ya kumfunga Yanga tena, na tatu tutachukua kwake yeye mwenyewe huyu za ubingwa.
Sawa, mmemaliza nijibu hoja zake.
Mimi sina maneno mengi, nimemaliza.
Mzee wangu tumsikilize mzee nani anataka.
Lakini wakati